Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Mrakibu wa Polisi Ahmed Feruz, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Kondoa. Tunashukuru kupata nafasi hii, hasa fursa hii adhimu katika online TV ya Babu Salaam. Huu ni mlango wa salamu na sisi tungependa tufikishe salamu zetu.
Naam, naam.
Kwanza tunashukuru kupata fursa hii, lakini kubwa zaidi kama alivyodokeza shekhe, sisi ni upande wa mamlaka, lakini alizungumza hadithi moja akasema kwamba unapoona jambo ovu unatakiwa ulitoe, uliondoe kwa mkono wako. Akasema huu mkono ndio mamlaka yenyewe, ni sahihi kabisa. Lakini akasema ukishindwa utumie ulimi wako. Ulimi maana yake kuzungumza, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sasa sisi jeshi la polisi tuna vitengo vyetu. Moja katika kitengo tunacho kitengo cha polisi jamii ambacho lengo lake ni kuwajengea uwezo wa wananchi waweze kufanya kazi na polisi, lakini polisi pia waweze kufanya kazi na wananchi. Lakini lengo zaidi ni katika kuzuia na kutanzua uhalifu. Kuzuia ni pamoja na hii kuzuia kwa ulimi, kuzungumza, ambapo sasa sisi watu wa polisi jamii ndio kitengo chetu ambacho tunazungumza na jamii, kuambia hili ni baya tuache, hili linakiuka sheria tuache. Ndio katika yale yaamuruna bil ma'ruf. Lazima tumeambiwa katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema kuntum khairu ummati, sisi ni umma bora, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, tuamrishana mema na kukatazana mabaya, ndio dhima ambayo sisi tunayo. Sasa sisi kama serikali tunafanya hii kazi ya serikali, lakini pia tunafanya kazi ya dini, ikiwa ni pamoja na kuambia watu acha haya maovu. Makosa yote ya kijinai ni makosa ambayo yametajwa katika vitabu vya dini. Kwa hiyo tunapozungumza katika vitabu vya dini kwamba usifanye hiki, usiibe, dini imesema hivyo. Usiwe mwenzako, dini imesema hivyo. Usiseme uongo, hivyo hivyo na makosa mengine yanavyozungumzwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuelimisha jamii iache. Tunaamini ukielimisha jamii maana yake unapunguza makosa. Maana yake unazuia makosa kabla hajatendeka. Sasa usiposikiliza ukafanya makosa, sasa utakuja kupambana na polisi. Ndio mikono ya dola hiyo. Ndio tuna vitengo vyetu vya operation, tuna vitengo vingine ambavyo kazi yake ni kuhakikisha inakamata makosa. Sasa na sisi kama jeshi au serikali hatupendi kufika huko kwenye ukamataji, kwa sababu tunasema kuzuia ni bora kuliko kutibu, kwa sababu ukitibu maana yake gharama yake ni kubwa. Kwa lengo zaidi tunazungumza na jamii, jamii ione polisi ni sehemu yao, ione polisi iko kwa ajili ya kutumikia wao. Changamoto zozote ambazo zipo za kiusalama wawaambie polisi, washirikiane na polisi katika kuzitatua. Tunao mradi wetu wa polisi kata ambao tumepeleka askari kata katika kila kata, ambao ni wakaguzi tena wataalamu wasomi wazuri. Lengo ni kusaidizana na jamii kule kuangalia kama kuna changamoto za kiuhalifu na kutoa ushauri katika changamoto zingine kulingana na uweledi wao ambao wanao. Lakini nasisitiza kupitia Babu Salaam, Mwenyezi Mungu amesema kuntum, amesema anasisitiza katika kuwaambia watu katika Qur'ani, anasema hivi: ku anfusakum wa ahlikum nara wakuduha an-nas wal hijara. Mashauri atanisaidia mimi sio shehe, lakini tunatumia ujuzi ambao tumeupata. Watatafsiri, naweza nikatafsiri vibaya lakini mniwe radhi. Lakini tunawaambia tuwaokoe ndugu zetu, jamaa zetu, ahali zetu na moto wakuduha an-nas wal hijara. Moto wenyewe ni mkali, kuna mawe na watu. Kwa kupitia haya tunayozungumziana, kuamrishana mema na kukataza mabaya, tukazungumza na jamii zetu. Tuna matukio mengi sana ya ukatili wa kijinsia maeneo yetu. Tuna vijana wetu maadili yameporomoka. Tuna vijana wetu wana matumizi makubwa ya madawa ya kulevya, ulevi wa kupindukia. Jamaa, kullukum rai wa kullukum mas'ula an raiyati. Sisi sote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile kichunga. Aiangalie jamii yake. Sisi tuna mradi wetu polisi wanasema familia yangu haina uhalifu. Familia yangu haina uhalifu ndio huo uchungaji. Unaanza ndani ya familia, unaangalia familia yako, je, iko salama? Angalia vijana, fuatilia nyenendo za vijana wako wanapotoka, wanapokwenda, malezi yako vipi? Sasa hizi changamoto kubwa ya malezi ni changamoto ya kitaifa. Malezi yamekuwa watu tunashughulishwa na dunia, tunaacha kufuatilia maadili ya watoto wetu. Mimi sio msemaji sana, lakini sisi tumeumbwa na umma bora, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi tanhauna 'anil munkar. Tunapokuja katika jamii mtupokee tukiwa na hiyo dhima ya kuamrisha mema. Tunataka jamii iwe salama, jamii iwe na maadili mazuri, jamii iwe nzuri, ili waweze kufikia malengo yaliyoletwa hapa duniani. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni maneno kuntu kutoka kwa mwamba huyu. Ni afisa huyu Feruzi, tumemsikia mmoja katika maneno yake ambayo kwa kweli ni maneno kuntu, ni maneno ya kuhimiza, ni maneno ya kujenga. Ndugu yangu, nikuulize swali la uchokozi kidogo. Katika kitengo chenu cha askari kuna mashehe, yani maana yake hivyo vitu ulivyopiga ni vitu vya kimashehe. Yani huko, yani nyinyi mnaletwa mkiwa mmekamilika, yani mmekuwa mashehe moja kwa moja au mavazi tu au ndio kitu gani? Tueleze kidogo.
Jeshi la polisi ni pana sana, lina watu ambao wana elimu mtambuka. Haya ni matunda ya malezi tu, watu wana elimu tofauti. Tunasema tukilea watoto wetu vizuri watakuja kuwa mabalozi wazuri. Na nitoe rai kwa jamii, tusomeshe watoto pia elimu ya dini, kwa sababu ndio inajenga msingi wa maadili. Hizi zingine elimu dunia ni nyongeza tu za kufahamu mazingira ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo jeshi la polisi limesheheni wataalamu. Huku unaona wote, kila mmoja ana fani mbalimbali.
Nimemsikia ulivyozungumza tu hadithi kullukum rahi, nikasikia mwitikio umeitikia kwa kasi sana.
Maana kila mmoja ana fani yake.
Lakini ukiangalia jamaa,
Angalia bwana Afande OCD huyu amekaa sana nchi za Sudani na wapi, Kiarabu kipo kipo kidogo.
Kipo
Lakini ukienda kwenye swala ya Biblia hapa utakimbia, ndio pahala pake.
Ngome imelala hapo.
Ni matunda ya malezi mazuri kwa vijana katika jamii.